Na tukiagura masuala ya mitihani ambayo inaendelea kote nchini, aliyekuwa jaji mkuu wa Kenya humu nchini David Maraga ameitaka serikali kuhakikisha kuwa zoezi la usajili endelevu la wapiga kura linafanyika kwa ufanisi na kwa uwazi kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa afisi ya chama cha United Green Movement UGM katika kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Kisauni, Maraga alihimiza Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuanzisha mfumo wa usajili wa wapiga kura nyumba hadi nyumba ili kufanikiwa kuwapata wananchi wengi zaidi wanaostahili kujiandikisha. Maraga ambaye pia ni mgombea wa urais wa UGM alionyesha wasiwasi kuhusu mwendo wa polepole wa usajili unaoendelea, akionya kuwa Wakenya wengi wanaostahili kujisajili huenda wakakosa nafasi ya kushiriki kwenye uchaguzi wa mwaka 2027.
Serikali inatakikana kuchukua huduma kwa wananchi, sio wananchi wanafuata serikali. Kwa hivyo maombi yangu ni kwa IEBC. IEBC ifanye mipango kamili, hata iwe inasunguka,
Fike mashinani,
ifike mashinani inasunguka, kama ni hapa naita
Milima,
Kisiwani, wakuje kila ward, Wakuje, hatutaki kuambiwa ati hawana wafanyikazi ya kutosha. Wanakuja ward hii, wanakaa hapa wiki moja, wanasonga ward ingine ya next, wanafanya hivyo. Hata nilisema haya, I said this about wale ndugu zetu ambao wako nchi za nje kama America. Tulisema ati badala ya kusema ati wale ambao wako America waende only to Washington na California na iko city ingine, iwe ni wajibu wa IEBC to go to all the cities in the US, for example. And they just need to move from one city to another. That is the work of the government, so that they register everybody in those countries.